Aya, ndo nakaa naye huyo mwenyewe anamwita bibi yake, hawara yake huyo bibi yake anakaa naye bibi kwa kule Kenya mke huyu bibi yangu, yani mke wangu.
Naam.
Bibi wana jina lao wenyewe wanamwita nyanya, nyanyangu kwa kule Kenya.
Sure.
Sasa huku tena bibi hawara. Mtu wa Kenya ukimwambia huyu bibi yangu anajua mkeo.
Naam.
Naona balai. Anakaa naye tu. Sayyidina Israel ndo kateremka kakujia, anataka kukuchukua kukurudisha kwa Mungu, utasemaje? Maana hujui wewe na mimi hatujui saa ngapi, lini, wapi, katika mazingira gani, hatujui. Ndo kesha kuja bwana mkubwa na wale wengine, maanake anakuja na wageni 70,000. Wanapokuja kumchukua mtu, haya ndo wanakuja kukuchukua, wanakukuta umelala na mtu mwingine. Yule mtu hajulikani kisheria, si mkeo maana. Ndo utasemaje? Uone kama ni balaa hilo.
Balaa zito.
Basi kwa ufupi, ndoa tuzifanyie wepesi, kuanzia wazazi tufanyie wepesi mpaka na wale vijana wanaokuja kutuolea, tusiwatilie tilie uzito.
Sahihi.
Ili ndoa ziwe nyingi, ndoa ziwe nyingi. Tanakahu, tanasalu fa inni ubahi bikumul umama yauma alqiyama.
Aiwa. Sah.
Mtume anasema ozeshaneni, muwe wengi, mpate kuzaliana, muwe wengi, mimi nitajifakharisha kwa wingi wenu siku ya Kiyama. Ummati Muhammad ukiwa mwingi itakuwa ni fahari kubwa na Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo tujitahidi sana kuoa na kuozesha na tuwahamasishe wanawake wapende kuolewa. Almuradi tupate kufufuliwa siku ya Kiyama, Mtume Muhammad atufurahie.
Tayib. Sahihi.
Kama wewe umezaa watoto wengi utafurahiwa na Mtume.
Sahihi.
Msisikilize maneno ya wale watu magharibi kwamba mtu uzae mtoto mmoja au wawili. Hapana, msizae kwa mpango.
Naam.
Mtoaji wa riziki ni Mwenyezi Mungu.
Tayib.
Wazazi wetu sisi wamezaa watoto wengi,